Amani, anapenda utakatifu. Haleluya! Tukiishi maisha matakatifu tutafanyika kuwa watoto wa Mungu. Naomba niendelee kusoma hapa nimalizie twende nyumbani. Ehe, kama wasiojulikana bali wajulikanao sana, kama wanaokufa kumbe tu hai. Kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha. Pigie makofi. Ndio maana tuliambiwa hivi, wengine tulipookoka tuliambiwa hivi, wewe wasalile. Tuliambiwa hivyo haya maneno, wasalile, amesala huyo mno wakulela bila kutulwa, anasali dini ya kulia. Siku moja nilimjibu huyu huyu mamangu mzazi, umeanza kusali dini ya kulia. Nikamwambia bora nisali dini ya kulia kuliko wewe unayesali dini ya kushoto. Ile jibu lilimjaza, akaanza kuchagua kalamu. Tuliambiwa wasalile, analia bila kupigwa. Hey. Bwana asifiwe. Ndio. Tukiishi maisha matakatifu hapa, mapepo yatakuwa yanalia kabla ya kufika kwenye matenti, malaika wameshakamata hilo pepo. Malango yako yatageuka kuwa moto, maana Mungu atafanya makao yake pale kwenye hiyo nyumba. Hakuna mchawi atakayeingia pale. Dhambi jamani, dhambi ni mbaya, imetunyima mambo mengi kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia ukiishi kwa kutenda dhambi, miaka yako Mungu anaipunguza, anawapa watu wanaoishi maisha matakatifu. Hivyo Biblia inasema hivi, miaka ya wasioamini ni fidia kwa wenye haki. Ukienda kudanga mara moja, Mungu anatoa miezi 5, anapewa MANUMBA. Mara ya pili miezi 5, anapewa MANUMBA. Mara ya tatu, yani wewe, ndio maana kuna wengine kwa kweli, ngoja niwachibulie, niwaambie hivi, kuna wengine tunafurahia, endeleeni kudanga ili tuongezewe miaka. Ndio. Nimepiga makofi kwa sababu Mama Tina, kuna watu kama hawajadanga hatujapata bonus ya miaka. Kwa hiyo mtu anapofanya uovu, jamani, piga makofi, watu wamechukia, lakini neno ndivyo linavyosema kwamba miaka ya wasioamini ni fidia kwa wenye haki. Ndio maana unaona kina Tito wanazidi kuwa vijana, ni kwa sababu ya walevi wote walioko Mang'ombe. Mungu hawezi akaacha waendelee kulewa, halafu taifa anahubiri Injili, miaka inakaribia kuisha, asipewe na uongezewe, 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 uongezewe kwa jina la Yesu Kristo. Miaka ya wasioamini ni fidia kwa wenye haki. Na ngoma Yohana wangekwima kama miti. Muone huyu. Wengine wanapanda pikipiki, wewe unapanda maafisa. Ujinga kabisa. Jamani, msomee kwanza huyo mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wenzako wanapanda ndege, wewe unapanda ungo. Kweli kabisa jamani. Unatakiwa ubadilishe maisha yako. Jamani, dhambi kumbe jambo lingine inapunguza miaka ya mtu. Unavyozidi kuishi maisha ya dhambi, miaka yako inazidi kuwa midogo. Halafu wengine sisi ambao kila wakati tuko madhabahuni, miaka yetu inazidi kusoma, inazidi kusoma, salio linaongezeka, halafu wewe unapunguziwa. Nenda karoge na leo miaka yako naichukua mimi. Wewe nenda kayashika ya madawa yako ya kienyeji, miaka yako mimi nimeweka oda ngana ngana, inakuja kwangu. Inakuja kwangu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo kuna maneno matamu sana. Naomba nisome mstari wa kama Wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirishwa wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Maneno haya ni mazuri sana jamani. Unamkuta mtu ambaye anaishi maisha matakatifu, hata kama hana hela, moyo wake umeridhika. Hawezi akakubalia jamaa moja linamhonga chips, hawezi kukubali kwa sababu aliuona uzuri wa Kristo. Kwa jamani, wokovu ni kama yai likaponyoka likaanguka chini, hata ukiliokota litakuwa kama kipindi halijaanguka. Eti yai likikuacha likaanguka chini, hata kama utaliokota litakuwa kama kipindi hujalidondosha. Hapana. Bwana asifiwe. Ninakuombea Mungu akupe moyo wa kuchukia dhambi kwa nguvu zote, maana tumetambua ya kwamba dhambi kumbe ina tabia ya kuangamiza mpaka vizazi vyetu. Haleluya! Naomba nisome hii mstari nimalize, twende jamani. Mstari wa 11 anasema, vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu, enyi wa Korinto, mioyo yetu imekunjuliwa. Hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadiri ile mliyopewa, nasema nanyi kama watoto. Aha, moyo wa mtoto huwa ni kama white paper au rim paper. Imeeleweka hapo wasomi? Rim paper ni karatasi gani baba?
Karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa chochote.
Ambayo haijaandikwa chochote. Naomba usimame. Moyo ambao Mungu huwa anataka kutumika nao ni ule ambao mwenye nao ameusafisha ukawa mweupe. Yaani ni hivi, kwa mfano mimi si nimeokoka, nilikuwa nakaa kwenye familia ya watu wanashika madawa. Ina maana moyo wangu ulikuwa unaandikwa madawa, bila kwenda kwa mganga wa kienyeji hakuna maisha, huwezi kuishi bila kuchanjwa chale, huwezi kuishi bila kunywa pombe. Hayo ni maandishi, na nimekuwa hayo maandishi yapo, na ndio maana yalipoanza kusomeka, yani ni lazimu kwenda kufanya kitu kilichosomeka kwenye moyo.